Hii ni news update kutoka hapa Global TV, ikiwa leo ni Septemba 20 mwaka 2019. Kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, aliyekuwa rais wa klabu ya Simba Evance Aveva na Godfrey Nyange Kaburu wameshindwa kuachiwa kwa dhamana baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kukata rufaa ya pingamizi juu ya uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwaondolea kosa la utakatishaji fedha. Washtakiwa hao waliondolewa kosa la utakatishaji fedha Septemba 19, 2019 baada ya mahakama hiyo kutowakuta na kesi ya kujibu katika kosa hilo isipokuwa mengine 7. Mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ni Zakaria Hanspope. Haya yamebainika leo mbele ya hakimu mkazi Thomas Simba, ambapo washtakiwa hao walitarajia wangetimiza masharti ya dhamana na kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya milioni 30 kwa kila mmoja. Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amemweleza hakimu Simba kuwa upande wa mashtaka umekataa rufaa ya pingamizi ya uamuzi uliotolewa Septemba 19, 2019 na mahakama hiyo. Wankyo ameeleza mahakama hiyo kuwa upande wa mashtaka haujajiandaa kutoa hoja juu ya rufaa hiyo, hivyo ameomba kuahirishwa hadi siku nyingine. Hata hivyo, wakili wa utetezi Nehemia Nkoko ameeleza mahakama kuwa upande huo upo tayari kwa utetezi, kwamba wao walikuwa mahakamani hapo tangu asubuhi sambamba na mashahidi hao. Nkoko ameeleza kuwa upande wa jamhuri ulikuwa na notisi ya rufaa tangu asubuhi, wangeweza kuwasilisha hoja zao. Aidha, Konko ameeleza kuwa upande wa serikali haujapinga dhamana ya washtakiwa na kwamba ilishatolewa tangu jana. Baada ya kusikiliza hoja zote za pande mbili, hakimu Simba amesema kuwa misingi ya mahakama ni kusikiliza itakuwa haijatenda haki kwa upande wa jamhuri kwenye rufaa yao. Amesema kuwa atasikiliza hoja za upande huo siku ya Septemba 23, 2019 na kwamba atafuta dhamana ya washtakiwa. Aveva na wenzake wamerejea mahabusu. Mimi ni Kisa Daniel, endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya asilimia 10. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.